Jina lako na mahali ulikotoka.
Rodina Godfrey, nimetoka Singida vijijini Ngimu.
Sawa.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Nilipookoka mme wangu kaniacha, akasema kwa sababu gani umeokoka? Ndipo nilipopata homa ya madonda ya tumbo. Nikaja hospitali mkoani nikapima, wakasema una madonda ya tumbo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Una mawazo mengi. Nikawaambia mme wangu ameondoka, amesema kwa sababu mimi nimeokoka.
Kipenzi ameniacha sasa nimepata matatizo.
Mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu.
Haya.
Nikawa nasumbuliwa karibu na miaka 14.
Kwenye na hivyo vidonda vya tumbo.
Na vidonda vya tumbo. Nikapewa masharti situmii maharage, madagaa na mboga zote zenye kuleta gesi.
Oh.
Nikawa nakaa tu na familia, ndo karibuni sasa hivi na miaka 3 katika upande huu wa mkono wa kulia katika ubavu, kukao kunauma kila siku usiku.
Oh.
Nikiamka asubuhi linaacha. Nikilala ubavu unauma. Niliwahi kukufuatilia, nikawatafuta wahudumu wako, ninazo namba zao.
Sawa.
Nikawaambia nahitaji mtumishi Sumbe anifanyie maombi. Sasa hivi jana ulipofanya maombi hapa, niliposimama hapa nilijisikia sana maumivu hapa katika tumbo yakawa yanashuka chini.
Ndio. Ndio.
Yakaondoka.
Yakaondoka.
Nimelala sikuyaona.
Kama mtoto mdogo.
Leo nilivyokuja hapa namshukuru Mungu.
Ndio.
Amenitendea.
Amekuponya mama.
Ili nilee familia yangu.
Oh.
Ili nilee watoto.
Mungu akubariki sana.
Asante Yesu.
Oh. Unaona mateso. Miaka mingapi mami? Ya hiyo vidonda vya tumbo na hiyo upande wa bavu?
14.
14. Unaona watu wanavyopata mateso. Lakini siku moja tunakuja hapa kwa mkutano, Yesu anakuponya bure. Kuna mtu nimemchaji hela hapa. Mungu aende na uzima wako huu siku zote, ukawe na uzima. Na mume wako aliko arudi nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Unakumbuka siku ile nasema, siku ya kwanza nikasema Mungu alikuwa ananiambia angalia hili jini limekaa miaka mingi linafarakanisha ndoa na linasababisha wanaume wanapata maneno magumu kwa wamama. Unakumbuka kitu nilikuwa nasema? Unajua silaha ya mwanamke sio ngumi, silaha ya mwanamke ni mdomo. Kwa hiyo wanawaambia baba maneno magumu mpaka wanaenda dirimuni. Hata kama na watoto wawili, wewe ne mwana wako lao ule ndatuni kuni kao kwa nyumba. Wamama wana nguvu hao wakisingida. Lakini hiyo laana inavunjika, mtakaa nyumba moja.
Amen.
Sema amina.
Amen.